Na basi bila shaka ni kujuze tu kwamba mchezo wa leo kati ya kikosi cha Young Africa dhidi ya Biashara United unakwenda kuwa ni mchezo mgumu kwelikweli, hasa ukitazama katika michezo mitano ya mwisho ambayo timu hizi zimekutana. Katika mchezo wa mwisho Young Africa amepata matokeo ya ushindi michezo mitatu, lakini sare ikitoka moja, Biashara akipata ushindi mara moja katika michezo mitano ambayo wamekutana. Lakini ukitazama michezo mitano ambayo Young Africa wameicheza kwenye ligi bila shaka wameonyesha kiwango bora zaidi, hasa wakipata matokeo katika michezo mitatu ya ushindi, lakini wakilazimishwa sare mara mbili dhidi ya Simba na dhidi ya Namungo. Lakini Biashara United wenyewe wakitoka sare michezo mitatu wakitoka sare, lakini wakipoteza kabisa michezo miwili ya mwisho ambayo wameicheza. Walipoteza dhidi ya Coastal Union, lakini pia dhidi ya Mtibwa. Biashara ina kikosi kizuri sana ukiwatazama wachezaji kama wakina Dennis Nkane ambaye amekuwa ni tegemezi katika kikosi cha Biashara United hivi sasa, lakini ukitazama pia eneo la kiungo la Biashara United wako bora sana, lakini namna ambavyo wanacheza matokeo wanayoyapata ni mabovu kwelikweli. Lakini mchezo wa leo tutegemee kuona ni bato kubwa sana baina ya vikosi hivi viwili. Ukitazama kikosi cha Biashara ambacho kipo nafasi ya 14 wakiwa na alama 8, lakini Young Africa wao wakiwa wanaongoza kundi wakiwa na alama 23. Young Africa wao nyuma yao wanaowafukuzia ni Simba ambao wana alama 21. Kwa hiyo Young Africa watacheza mchezo huu wakihitaji matokeo ya ushindi, lakini pia Biashara United watacheza mchezo huu wakihitaji matokeo ya ushindi zaidi baada ya kupoteza michezo miwili ya mwisho ambayo wameicheza katika NBC Premier League. Lakini tutazame Young Africa ambayo nakwenda kuitazama Young Africa ambayo inakwenda kupata matokeo mbele ya Biashara United kwa sababu ya unyumbulifu walionao kwa hivi sasa, kwa sababu wameonyesha kiwango bora zaidi katika michezo mitano ya mwisho, lakini pia michezo mbalimbali ambayo wameicheza kwenye mashindano mbalimbali ambayo yamejitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Biashara United toka watoke kimataifa, kiukweli kabisa kiwango chao kimekuwa kikishuka zaidi ukitizama namna ambavyo michezo mitano wameicheza wakipata sare michezo mitatu, na toka wameanza ligi nafikiri wameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya vijana wa Tanzania Prison wa jela jela kutoka huko Sumbawanga. Nafikiri binafsi kwa mawazo yangu Young Africa wanakwenda kupata matokeo, ingawaje mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli.